Kama nimemsikia Rais Ruto amemwita jamaa pepo sijui wa nini. Pepo wa nini ameitwa? Ama sijui papa wa nini sijui. Yule jamaa aliamua nipake juzi mimi sipakiki. Mimi ukinipaka nitakupaka double. Wewe ukiniangalia mimi ni mtu wa kupakwa na mwizi sugu. Mwizi sugu anaweza kunipaka mimi kweli? Mimi hapa ukija naja. Umeelewa? Ukija na kama ni mbaya na kama ni noma. Usinijaribu. And I want to define it. I want to define it. Wacha niwaambie. Ukitaka kujua mtu hana mwelekeo, ni kama sasa hivi, if in this region, kama mimi sasa ningekuwa hapa ni kiongozi wa hili jimbo na nijitangaze mimi ni kiongozi wa jamii hii katika serikali hii ya sasa, mawaziri ama wawakilishi katika cabinet wa kutoka katika maeneo ya Mount Kenya, they occupy almost 50% of the positions. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mawaziri wa kutoka Mount Kenya, they are 7. Cabinet secretary kutoka Mount Kenya. Umeelewa hiyo? And then a leader can stand and tell that community tuyawache hayo. Umeelewa hiyo? So are you leading your people or misleading your people? So we will not mislead you. Tutawapeleka mahali ambaye iko ndoto. Na safari ya kesho upangwa leo. Na mimi nasema hapa, narudia, niko kweli na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. I am telling you, niko na nia. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Ama nyie hamtaki wa la ilaha illallah asonge mbele, atasonga. Atasonga. And that is an aspiration and a dream of many people. Now, by the way, let me tell you something. Wacha niwaambie leo. What we do today, what we do today, yale matendo yetu ya leo yana determine mpango wa siku za usoni. What Abdulswamad says today, what Bedzimba says today and Omar Mwinyi and others determines jamii inaenda wapi siku za nini? Za usoni. So msiogope, msitishwe, msibabaishwe, msiletewe noma, msiletewe mbaya. Wakija twaja, na kama ni mbaya na kama ni noma, kwani iko nini? Na mimi nataka nimwambie governor, as the deputy party leader of ODM, Governor, you have said it here. You today are the deputy party leader of O. Governor, you must work hard and we will support you. Na usiogope mtu. Viti vyote, viti vyote, viti vyote, kuanzia senator, kuanzia governor, wajumbe, woman rep, MCAs, tutasimama kupitia chama cha ODM. What we are negotiating about is the presidency. Hapo tuko hapo na President William Samoei Ruto. Kwengine huku, kwengine huku, kwengine huku tutafinyana. Na jana niliulizwa kama moto umewaka, haujawaka, ndio waja. Ndio waja sasa. Jiko la pepewa. Zamani wale sisi tukiwa watoto, tukiwasha, tukitumwa na wazazi wetu tuwashe jiko, tutafuta karatasi ya KCC. Moja ya kutia ndani na moja ya kupepea. Sasa hii ndio tushatia ile karatasi ya KCC. Nyingine tufanya nini? Tutapepea. Moto haujafanya nini? Moto haujawaka, utawaka. So wale ambaye wanapiga kelele, please ignore them. Wale ambaye wanabweka, ignore them. They stand for nothing, they believe in nothing, they know nothing, But selfish gains. We will not be them. And we will not respond to anyone. Si mnajua mimi sijibizani na mtu mimi. Mimi mtu nilimjibu ni mmoja tu, kwa sababu alikuwa juu yangu. Mtu mmoja. Mimi mkiangalia siasa yangu, and I challenge anybody, enda kaangalie kama nilikuwa najibizana. Hata huyu Suleiman Shahbal sikumtaja hata siku moja. Nilikuwa nauza sera yangu wakati napambana naye. Mtu nilimjibu ni siku moja tu, ni mtu mmoja anaye alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Kwa sababu alikuwa ninamuona huyu ajiona yeye ni rais, kwa hivyo atanionea, sioneki mimi. Huyo, na he was on top. Wenzangu wote tulikuwa tuna njia ya kufanya kazi. So ile kitu nawaomba sisi watu wa Mombasa na wa Kenya kwa jumla. Na me I'm saying ODM because mimi I'm a founding member of ODM. Nobody can teach me ODM. Nobody. When it was being formed, I was there. When the party grew, I was there. Umeelewa hiyo? And I am still there in ODM. And I want to persuade all of you because I believe, mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga for 10 years plus. Mimi, I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga. I believe in that party. I believe in the dream. I believe in the vision. And I believe because I'm a part owner of the party just like you are. Sasa hichi chama nyinyi mle mmekijenga miaka 20, mtakiwacha kweli? Hichi chama mlokijenga miaka 20 mtakiwacha kweli? Na mimi nataka niwaambie sisi we have our space in there. Nafasi yetu iko hapo katika hiyo chama. Nafasi yetu nini? Iko. Siku ikija kwamba tumeamua tunataka tuwe sasa the party leaders, we shall do that. And nobody can stop us. The day we want to become party leaders of ODM at the right time, we will do that. But for now, let us come together and support truly the leadership of the party ODM. Tumekubaliana mpaka hapo? Alafu mimi nataka pia niseme hivi. Ukweli, unajua ukweli ni kitu muhimu. Hii serikali ya Dr. William Ruto, if you compare it to many other governments, na uwe objective, fungua mawazo. Unajua usichochwe, kaa wewe peke yako ufungue mawazo. Fungua mawazo uangalie na ujiulize, kama ni hii kodi katika taifa letu la Kenya tumeanza kulipa leo? Kodi twalipa leo? Si twalipa miaka yote? Kuanzia 1960, hata mkoloni alikuwa anachukua kodi, sivyo? But for the first time we are seeing tangible projects happening in our country with our taxes. So msichochwe haraka jamani, kuchochwa ni rahisi. Na unajua siasa ya upinzani ni rahisi. Siasa ya upinzani ni nini? Rahisi. Lakini msifanye nini? Msichochwe. Tumekubaliana, eh? Tumekubaliana kama hamchochwi. Sasa wale ambaye wanasema twatembea safari moja, niinulieni mkono nione. Pande hii nishaona, pande hii. Pande hii, we, ngoja niangalie nani ainui mkono. County Commissioner, wewe waruhusiwa. Kadhi, wewe bado ni mwananchi pia. Hata wewe una kura. So, kuna makosa kuona ndoto? Tuote tusiote, tusonge tusisonge, tujaribu tusijaribu, tupange tusipange, tunyoroshe tusinyoroshe, tuende tusiende, wakija tusije, wakileta wasilete, wakileta noma, wakileta mbaya. Hiyo namna hiyo. Hao ndio watu wa Mombasa ninaojua mimi. Wakiamua wamefanya nini? Wakiamua wamefanya nini? Bas mimi leo sitaki kupita sana kwa sababu adhuhuri imefika. Gavana, nakushukuru.